Karibu kwa dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji Nsarafi Nairobi, mwenzetu wa ishara ni Brian Moraro.
Na mtazamaji, bila kupoteza wakati, tunarejelea taarifa yetu kuu ambapo Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amewaomba msamaha wanahabari kuhusiana na mashambulizi wakati wa maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja kote nchini.
Koome pia alibainisha kwamba maafisa wa polisi hawakunuia kuwadhuru wanahabari huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na mashambulizi hayo.
Mafunzo ya uongozi, Inspekta Jenerali wa polisi alisema kuwa maafisa wa polisi hawakunuia kuwadhuru wanahabari kwa njia yoyote ile.
We could have injuries. So it's not deliberate. We have no intentions of injuring any of you. You are fellow Kenyans. I don't derive any pressure. I don't derive any happiness out of injuring any fellow Kenyans.
Koome alitoa radhi hiyo kwa wanahabari waliojeruhiwa vibaya wakati wa makabiliano baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi kwenye maandamano yaliyoandaliwa na upinzani kote nchini hivi majuzi dhidi ya serikali. Kulingana na takwimu za Baraza la Vyombo vya Habari nchini, yamkini wanahabari 20 walijeruhiwa huku baadhi wakiporwa vifaa vyao vya utangazaji walipokuwa wakikusanya habari kuhusu maandamano hayo. Inspekta Jenerali wa polisi pia aliungana na Wakenya kupongeza hatua ya serikali ya kuruhusu mashauriano kuhusiana na masuala yanayoibua utata.
I thank the politicians. They pronounce themselves. They called off the demonstrations. They are talking. And that way, as us as a police service, we can now spend more time in crime prevention other than managing riotous situation. Therefore, we are now actively engaged in normal crime prevention.
Arnold Fedha, Darubini.